Ya watoto wako usikubali. Na ndio maana tunasema haijalishi mwaka 2022 kuna vifo vya namna gani, lakini katikati ya hiyo ninajua tutapita. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Bwana, tunaye mfalme wa utukufu. Lazima tuvuke, lazima twende. Roho, roho. Jamani, unajua nilipofika mimi na Yesu nataka kumwacha kwa sababu ya mume wangu. Wewe unamwacha unaenda wapi? Unamwacha Yesu unaenda wapi? Shika Yesu, shika mume wako. Roho, roho, shika Yesu kulia, kushoto mshike mume wako. Roho, unapomshika Yesu kulia, halafu huku kushoto ukawaweka hapa, oh, unamwambia Yesu utafurukuta kwangu utoki. Wewe mwanaume ufurukuti utoki. Kwa nini? Kwa sababu nimepewa mamlaka. Sikiliza, Yesu akisha kuona ya kwamba umemshika mkono, ya kwamba umemkumbatia, wewe utashangaa. Anasema pole mwanangu, anakuja anawakumbatia nyote, halafu anawashika. Huyu mwanaume akitaka kutoroka, anamwambia unaenda wapi? Anampiga puti, akipiga puti, oh, mwanaume anarudi anasema acha niendelee kukaa hivyo tu. Utashangaa mlikuwa na miaka 20, miaka 40, mnapanda, mnashangaa mmefika 50, mmefika 60, mmefika 70, 80, mnamaliza maisha yenu ya ndoa kwa ushindi wa Mungu aliye hai. Usimwache mwenzako.
Amina.
Halo? Usimwache mwenzako. Haijalishi watu wanakuja wanakwambia habari njema za Yesu Kristo, ya kwamba Yesu ndo kila kitu kwangu. Halo. Halo. Siku moja nikaletewa habari mbaya. Mke wangu alisoma, alipomaliza tukaenda nikampelekea keki. Halo. Unanielewa? Watu wale waliokuwa wanasema tutaona kama atarudi, wengine wanaweka viapo, wengine wanaweka tutaona akirudi tutajua na Mungu. Kasema haina shida. Siku ya sherehe nilibeba keki mbili makusudi kabisa, nikafanya maemezi kwanza. Umepigika, unapopigika watu yani wakianza kuzungumza anakuambia na umejiingiza eti kwenye mambo ya kuimba imba. Anaenda kuchekelea. Unajua wewe utapata shida, wewe utapata shida, achana na uimbaji. Yule mtumishi aliponiona mwanzoni alikuwa ananikanyaga kweli,